Alright. Kitu ya kwanza mimi nasema kitu ya maana. Ninaomba kama kuna mtu yeyote mwenye Nuru Okanga amemkosea ama kuna mtu yeyote mwenye akuna chuki na Nuru Okanga, naomba amsamehe. Sababu gani nasema hivi? Bibi ya Nuru Okanga ni mgonjwa, ako Kenyatta. Mtoto wa Nuru Okanga pia ako na ugonjwa ya figo. Naomba kwa unyenyekevu, sisi hatuna nguvu ya kubishana na serikali, lakini huenda mdomo inaweza teleza, lakini hata kama mdomo imeteleza, Nuru Maloba Okanga ako na familia, mumuelewe jinsi alivyo. Sababu gani? Najua hii serikali iko na nguvu ya kufanya chenye inataka, lakini hakuna kitu yenye wanaweza fanya kupita Mungu. Leo saa hii mtoto wa Nuru Okanga ako kwa hospitali, anafaa nunuliwe madawa. Mke wa Nuru Okanga pia ako kwa hospitali, anafaa nunuliwe madawa. Leo Nuru Okanga ako korokoroni, yeye anateswa, anapigwa na anafinyiliwa. Tafadhali Waluhya na watu wa Azimio kwa jumla, kama kuna kitu Nuru Okanga alikosea mtu, tafadhali naomba mumsamee. Ya pili, finance bill, wabunge wenye wamejiweka kupitisha finance bill, hamuna haki ya kunyanyasa Wakenya. Saa hii Wakenya wanalia kwa pande zote. Kama mtapitisha finance bill, weme ni ile ile. 2027 inakuja. Raundi Baba Raila Amolo Odinga akiangusha kijiti chini, nyinyi wabunge wa Azimio tunawaona na wa UDA, tafadhali finance bill hii ni kali sana. Wakenya sisi sio wajinga na tumechoka, tunaumia, tunanyanyaswa, tunafinyiliwa, tunadhililishwa, tunanyang'anywa haki yetu. Tunaomba serikali ya Kenya chini ya uongozi ya Daktari William Ruto, tafadhali Daktari William Ruto, tibu Kenya, lakini finance bill inatuua. Saa hii ukiwa na shilingi 1,000 hauwezi jasa hata ile paper bag ya 10 bob. Saa hii ukiwa na shilingi 1,000 ni mandizi moja hapa kwa ghetto. Saa hii ukiwa na shilingi 1,000 ni nyanya mbili hapa ghetto. Sasa kumaanisha na nyanya mbili huko Lavington ni 4,000, sababu inapigwa by 2. Unaona? Saa hii William Ruto juzi ametudanganya ati ameenda akapanda sio William Ruto, Rigathi Gachagua. Gachagua, Gachagua. Gachagua, Gachagua. Gachagua juzi umetudanganya, umepanda ndege ya shilingi 5,000. Ndege ya shilingi 5,000 inaitwa aje? Hata mimi nipande.
Ati alinyimwa ndege.
Hatulinyimwa ndege.
Ati alinyimwa.
Hatulinyimwa ndege.
Na ako na yeye ni DP.
Na wewe ni deputy second in command. After William Ruto ni wewe. Na kumbuka siku ile William Ruto alitoka ng'ambo, ulisema umelinda nchi mzuri. Hiyo siku ningejua ni wewe unalinda nchi, ningeenda Uganda kidogo. Ningeenda Uganda kidogo, William Ruto akirudi turudi na yeye.
Ama Sudan.
Sababu imefika wakati wa kutofautisha mbivu na mbichi. Saa hii wabunge wa Nyanza, tafadhali fanya kazi. Inafika wakati ukiwa kwa parliament, James Onyango Koyo, kazi yako ni kulala kama umepanua mdomo.
Hata onge
Sasa hivi weme ni ile ile. Sasa tunachagua viongozi wenye ni wa maana. Baba Raila Amolo Odinga, tunakuomba ukienda AU baba, Ruto atatunyonga.
one page.
Baba ukienda AU, Uchumi itapanda.
Hata baba pia chunga mandege unapanda panda.
Uwabu usiende AU. Babu ukienda AU na hiyo mandege wanaweka weka upande upande.
Hiyo mandege unapanda panda, baba chunga.
Kama William Ruto anaogopa kupanda ndege ya serikali.
Kama Dr. John Garang alipewa ndege na akakufa na ndege. Baba pia chunga chunga.
Asante. Asante ndugu yangu, asante. Oh, calm down. Kama William Ruto anaogopa kupanda ndege ya serikali, Gachagua anaogopa kupanda ndege ya serikali, na baba wewe Raila Amolo Odinga unapanda hiyo ndege wanakuwekea, wataweka magadi kwa engine.
Usipande hiyo mandege tugulu tugulu.
Asante sana.
Bado tuna.